Kuna jambo ambalo ameliongelea Evans Bukuku hapa mwishoni mwishoni mwa Sports Countdown ili kukuweka aware uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea, lakini hakuingia in deep.
Yeah, kabisa.
Tuwaelezee vizuri sasa hivi.
Bwana, kuna mwaliko kwanza, kama ulikuwa hujui TAF ni nini, Tanzania Amputee Football Federation. Muta, kwa kufupi tu naomba muelezee mtu ambaye hajui kabisa TAF na hajawahi kuisikia.
TAF ni kama ulivyosema, Tanzania Amputee Football Federation ni shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Yaani kama unavyoona TFF, sasa na sisi tuna TFF yetu ambayo unaweka A pale inakuwa TAF. Na sasa hivi tuko kwenye harakati za kujiandaa kwenda Burundi mwezi ujao, Bujumbura, kushiriki mashindano ya CECAFA ambayo yataanza tarehe 8 mpaka tarehe 14, lakini timu inahitajika pale kuanzia tarehe 5, tarehe 6 tuwe pale ili tuweze kujipanga vizuri.
Na hiyo CECAFA ungetoa nani yake kwa asiyejua?
Okay, CECAFA nayo ni ya walemavu kama unavyoona CECAFA. Sasa ile A kule ilete huku, yeah, inakuwa CECAF ambayo ni amputee.
Haipo. Ah. Ah, ina A zaidi moja katikati.
Yes. Yes.
Okay.
Ambayo ina stand for amputee. Yeah.
Kwa East and Central Africa.
Ndio.
Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Na timu ya taifa wengine hawajui ni Tembo Warriors, ndio?
Ndio. Kuna Tembo Warriors na Tembo Queens.
Tembo Queens.
Yes.
Sa, unajua siona clips nyingi za Tembo Queens. Tembo Warriors nimeonaona kidogo.
Ndio.
Tembo Queens wako active?
Wapo active eh. Sasa hivi tuna miezi miwili toka wameanza.
Ah, kwa hiyo ni wageni zaidi.
Ni wageni.
Safi sana. Na waona wanapokeaje mpira na watazamaji pia wamepokeaje mchezo?
Wameupokea vizuri.
Safi.
Safi kabisa.
Safi sana. Sasa mmepata mwaliko wa kuelekea kule Bujumbura.
Ndio.
It's a beautiful city. Ukiangalia ile Lake Tanganyika. Ni Tanganyika eh? Au Lake nini? Si Lake Tanganyika eh.
Tanganyika,
Eh. Maki naweza kuchanganya. Lake Tanganyika is a very beautiful city. Sasa unajua tarehe 5 ni wiki ijayo.
Ndio.
Ndio.
Si mwisho wiki ijayo?
Eh, wiki ijayo.
Si ndio?
Ndio.
Ehe, na nyinyi mtaka kwenda pale. Nimeona kwenye barua pale ni watu team squad watu 21.
Ndio.
Ehe. Sasa mnaendaje, mnafikaje, mna matarajio gani na nchi zipi zinashiriki kule?
Mimi naitwa Abduli Mashine, ni makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAF, Tanzania Amputee Football Federation. Tumepokea barua ya mwaliko kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Afrika Mashariki na Kati kwa kuweza wamealika timu mbili, timu ya wanawake na wanaume, yani Tembo Warriors na Tembo Queens. Lakini jana tulipokea barua kutoka kwao kwamba mashindano ya wanawake yamesitishwa, itakuwa mashindano ya wanaume. Tuna katika bajeti zote mbili zilikuwa kati ya timu ya wanawake na wanaume, bajeti ilikuwa ni milioni 100. Kwa hiyo timu ya wanawake ilikuwa milioni 50 na wanaume milioni 50. Kwa hiyo baada ya kupata sitisho hilo, ina maana bajeti yetu sasa hivi imesimama milioni 50. Lakini baada ya kupokea barua, sisi tunafanya kazi kwa ukaribu kabisa na Baraza la Michezo la Taifa. Tulienda kukutana nao na tukawaambia kwamba tumepokea mwaliko na tuna matumaini, yani tunahitaji kusafiri na kwenda. Kwa hiyo serikali kama serikali ni wadau wetu wakubwa. Wametuambia kwamba wao watagharamia usafiri wa kwenda na kurudi Burundi kwa basi. Lakini gharama za chakula, pesa za ushiriki, posho kwa wachezaji, maji safi ya kunywa, malazi ya kule.
Na malazi.
Kule ukitoa hiyo hela ushiriki dola 4,000 basi kila kitu kule.
Ah, okay.
Kila kitu kule wanakufanyia wao.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wametuarifu hivyo. Kwa hiyo walitushauri tuandike barua tusambaze kwa wadau tofauti tofauti, na barua zetu tulizipeleka pale Baraza la Michezo la Taifa kwenda kupitishwa. KK ilipitia Baraza la Michezo, tumezitawanya, lakini mpaka sasa hivi hatujapata mrejesho wowote wa barua zetu. Kwa hiyo tukaja na plani nyingine ya kuweza kutengeneza lipa namba. Lipa namba ili iweze tumewarudia Watanzania, na ndio maana tupo hapa leo ili waweze kuichangia timu yao ya taifa Tanzania, Tembo Warriors, kwa sababu tunaamini timu ya taifa sio timu ya shirikisho peke yake, ni timu ya Watanzania wote na inakwenda kupeperusha bendera. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 1979 wakati tunapigana vita Tanzania na Uganda, serikali kidogo iliyumba kibajeti ya uchumi kutokana na gharama kubwa za kununua vifaa, Lakini Watanzania mwenye mchele, mwenye unga, mwenye mbuzi, mwenye nyama walichangia wanajeshi wetu ili waweze wakapambane, na kweli kwa umoja wetu tuliweza kushinda. Kwa hiyo na sisi tumekuja kwenu Watanzania, tuna namba yetu ya lipa namba hii ni 16 40 79 78 89 89 78 16 40 89 78. Hii ni namba ya kuchangia, mtandao ni Mixx by Yas. Kwa hiyo tumekuja kwenu Watanzania tuweze kuipambania timu yetu. Hii ni timu ya taifa kama ilivyokuwa Taifa Stars. Na katika sera ya michezo imepambanua watu ambao wanahitajika kunyanyua michezo nchini Tanzania, sio serikali tu peke yake, lakini kuna wadau mbalimbali, taasisi za umma, vyama vya ushirika, watu binafsi mwenye, na tumeweka kiasi cha kuchangia. Kuchangia katika lipa namba samani inaanzia shilingi 100. Tumepiga target kila Mtanzania, Watanzania tupo milioni 60. Katika Watanzania milioni 60, kila Mtanzania akitoa shilingi 100 tunapata kiasi kingi tu cha pesa. Lakini sisi tumepiga target kwamba ndani ya Watanzania milioni 60 kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watu wasiojiweza, kuna kaya maskini, kuna watoto, lakini tukapiga target yetu tuweze kupata watu milioni 1.
Kuna watoto.
Kila mtu mmoja akitoa shilingi 100, ina maana tunakwenda kupata shilingi milioni 100. Kwa sababu timu ya wanawake imeshaondolewa, haipo. Kwa hiyo target yetu ni shilingi milioni 50. Ina maana tukipata Watanzania 500,000 kwa shilingi 100 100, basi tunaweza kutimiza malengo yetu.
Sasa mzee, kwanza hizo hesabu zile ni za kwenye tishu zile. Yaani zinakaa vizuri kwenye maandishi, zinaonekana vizuri kweli. Kwenye uhalisia ni ngumu. Tunakaribia kupita kwenye magazeti hapa, lakini mimi kitu ambacho kimenishangaza kidogo ni kwenye usafiri. Mnaenda kule kucheza mpira mpigane, mnaenda na basi.
Ndio.
Wakati Mwanza yenyewe hapa hapa hadi Mwanza, Dar es Salaam hadi Mwanza ni kipengele pia.
Ndio.
Unajua ile kushuka pande kwenye basi na kadhalika. Sasa napiga hesabu hapo, unaipiga hadi Bujumbura.
Sorry, mi sijawahi kwenda Burundi. Sijawahi. Nakuwa mkweli. Ukipita kwa barabara, unapitia wapi, mnaenda vipi, mnaenda vipi, na ni trip ambayo inachukua muda gani? Yaani tunajaribu kutathmini hiyo safari itakavyokuwa.
Ndio. Mimi naye sijawahi kwenda huko Burundi.
Nani amewahi?
Mimi nilienda kwa ndege. Ile kuna ndugu zangu walikuja kwa barabara. Ile boda ambayo walichukua walifika Mwanza wakaenda mbele, sio kwa ni boda gani? Yaani hiyo boda sijui ni Sira, sikumbuki. Yaani hiyo boda na ukaja wakapewa escort kipindi hicho. Escort ya gari ya jeshi. Kwa ajili ya kwenda kule, unajua ilikuwa changamoto eh. Sasa ni parefu. Yaani wewe Mwanza ni padogo. Yaani unaenda mbele. Lakini mtu mwenye ulemavu na basi. That's what I'm saying.
Ndio nilikuwa najaribu kuangalia hiyo safari.
Kuna urefu pale yani.
Okay.
Sasa mtu kufika pale afu umechoka tena, afu kesho yake au kesho kutwa yake
Kabumbu.
Na niko by then ni siku ngapi?
Naam.
Tarehe 8
Mpira ile.
Tarehe 8 mpaka tarehe 14 Septemba.
mpaka tarehe 14.
Ah, ni muda mrefu.
Sasa hapo tufikirie. Samahani, mimi naomba niongee na wale ambao ni wachimbaji wa madini.
Wachimbaji madini.
Wale eti huyu ametoa milioni 500. Jamani, hebu ongeeni na wenzenu kidogo, changa changa kidogo tu, na wengine wachanga change. Siku ile kuna watu wengine waliacha kutoa hela siku ile kwa sababu waliona kama hii milioni 10 mbona haina kazi. Sawa, kwa hiyo kaka nao. Hiyo sasa ni una sehemu nzuri sana. Tafuta njia ya kupeleka ndugu zetu pale hata kwa ndege, watulie pale, wafanye Tanzania ikawa proud, washinde, wachukue kombe, au sio? Maisha yasonge.
Kabisa.
Na
Tungerudia ile namba.
Hiyo namba ambayo ni Mixx by Yas ile.
Yeah.
Ni 16 ngapi?
16 40 89 78.
Haya.
Nilipa namba.
Ndio, lipa namba.
Mix by Yas.
Okay.
Na toka tulivyoanza kuchangisha tarehe 15 mpaka sasa hivi tuna shilingi 79,000.
79,000.
Tunayo shilingi 79,000. Hata 100,000 bado haijafika.
Haya.
Tuna 79,000.
Jamani, wana Big City Breakfast. Hebu pigeni simu kidogo, pigia donate. Tuingie kwenye magazeti mara moja.